Enjoy wenyewe. Hii ni Tinga nambari moja kwa vijana East Africa TV.
Acha bwana.
Tupo live kwenye YouTube ya East Africa TV, washikaji zangu Facebook pia kama kawa kama Dawiz.
Ndio, ndivyo.
Mimi naitwa Rich Msafi, of course niko na mwanangu mkali wa misimu yote Sepenga Sepewiso.
Oh yeah, oh yeah.
Tuko na DJ wetu moja noma sana, intro lake tu pale mwanzo alivyoanza amekalisha vibaya mno, kama vipi hata kina Dea wasirudi tu.
Bwana kwa DJ Micho. Ah, kweli.
Waendelee tena shughuli zao.
Kwani ndio yale anakwambiaga sio kitroti kipa anatoka kipa.
Imagine. Ndio yale alomkuta Chama alivyoenda Yanga.
Eh?
Micho mkongwe kwa sisi ambao tumefanya mziki muda mrefu.
Eh.
Namfahamu bwana, alikuwa Mbeya, amefanya vizuri sana Mbeya pale, lakini kuna kipindi alienda South Africa.
Mm.
Mimi nilikuwa nakutana naye Cape Town anapiga mziki bwana.
Mm.
Basi imetosha hiyo.
Nikiingia tu Cape nakutana naye.
Tushajua unaendaga kumbe hata South. Haina noma, fresh basi tuishie hapo kiongozi.
Ah, South sasa hata kabla ya pasipoti za blue.
Bana, tuko na Suma Mnazaleti washikaji zangu, lakini kabla ya kuzungumza yote nikwambie una uwezo wa kwenda kuendelea na masomo yako pia ukiwa pande za Cape Town, pia ukiwa South Africa, ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania, popote pale.
Eh. Mhm. Eh.
Of course, inachotakiwa ni kwamba lazima uwe umepita kusomea diploma au certificate kwenye chuo chenye hadhi ya kukupeleka ukasomee ukajiongeze kielimu nje ya mipaka ya Tanzania.
Oh yeah. Mm. Mm. Mm.
Utakuwa unajiuliza na chuo chenyewe iko ni chuo gani?
Ambacho ni chuo gani hicho?
Of course ni Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam, chenye ithibati na usajili wa NACTE namba RG mkwaju ANE mkwaju 029.
Ambacho kina ithibati. Oh yeah. Eh.
Of course kimsingi ni kwamba mkuu wa chuo anawatangazia pia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate.
Mm.
Of course kwa wale washikaji zangu ambao mtasomea IT, kwa maana kwamba mtasomea Hotel and Tourism Management, mkuu wa chuo anatoa ofa. Yaani ukienda kusomea kozi nitakazozitaja sasa hivi unapewa na ofa ya kozi za bure ambayo ni kama kifungashio ya kwamba unapiga ITF unapewa na kingine cha bure.
Mm. Alafu kuna ofa yake. Mm. Eh. Umeona sasa?
Mwanangu mkali wa misimu yote alisomea zake accountants, lakini sasa hivi pia akapewa ofa ya kwenda kusomea CCTV camera.
Mm.
Kwa mwanangu amepiga zake accountants hapa anapiga na CCTV camera.
Ah. Eh, kitu ofa.
Yuko vizuri mwanangu.
Ya, inajulikana kabisa. Maana mimi mpaka niko hapa, mpaka niko hapa ni kawaida.
Sepenga yuko vizuri.
Mkubwa wa kazi.
Kapiga accountants.
Kata simu.
Kapiga accountants. Utamshika, utamuweza. Sasa kozi ambazo zinatolewa pale kwenye chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management pale Mwenge, kuna kozi ya IT, lakini pia kuna Hotel and Tourism Management, kuna front office, kuna business administration, kuna accountants ambao Sepenga kasomea, lakini kuna procurement and supply.
Yeah man.
Washikaji zangu niwaambia kwamba chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na of course kuna wataalamu pia ambao wamebobea kutoka ndani na nje ya nchi.
Mm.
Wengi waliohitimu pale wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi, kwa sababu chuo kina qualification zote za kukupeleka popote pale ambapo unataka ukasomee.
Mm. Na nje ya nchi pia. Eh.
Au vipi?
Eh. Mm.
Nampambania mwanangu lau kama vipi naye nimpeleke akapiga zake pale business administration, alafu nampeleka India akaendelee na degree,
Acha bwana. Eh. Eh. Acha bwana. Sasa mimi nina kijana wangu mmoja pia akapiga pale diploma Mutra Magic.
si ndio? Ajifuefue.
Ni pale kidogo apige na ofa kidogo.
Kozi za ofa ambazo wataenda kusomea washikaji zetu ambao wataenda kusomea chuo hiki cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management, kuna kozi fupi fupi ambapo kuna computer application, kuna graphics and designing, kuna video production pamoja na CCTV camera.
Ndio. Eh. Mm.
Mshikaji wangu, kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0717075840. Uniambia kwamba elimu na ujuzi kwa uchumi imara unapatikana kupitia chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology.
Kilimanjaro ndio.
Mbona nachoka tena.
Hata hebu sema taratibu basi. Eh.
Kilimanjaro Institute of Technology and Management. Unajua nilikuwa nacheka pale kwa sababu kuna mwanangu mmoja nimeona ameweka comment yake pale YouTube.
Eh. Eh, ndio eh.
Anasema Suma kwa maana yake sasa anakuwa anakuja kwenye interview kuchambua watu, sio yeye tena kuchambuliwa. Tuanze na hapo.
Kila jambo lina wakati wake. Ukifika wakati wa kuachia project, nije kwa ajili ya kuchambuliwa nitakuja. Ukifika wakati wa kuja kwa ajili ya kuzungumzia mziki na entertainment, ndo kama hivi tunafika.
Si ndio? Mimi nataka straight straight. By the way, tuko na Black Queen pia washikaji zangu. Karibu sana kwenye makao makuu ya burudani. Black Queen.
Thank you, thank you.
Black Queen mbaya.
Afu ni Black Queen kweli hiyo. Eh, afu sio mbaya mbaya tu, ni mbaya fulani afu mbaya kweli yani.
Mtoto sexy sikiza anamwaga mauno mtandaoni hivi.
Acha bwana.
Ile clip kumbe uliliona eh?
Nasikia aibu.
Au ndo maana video yake imeshushwa.
Mimi nasikia aibu bwana, msongee hivyo.
Lile clip mimi nililiona lile.
Nasikia aibu.
Unasikia hivyo?
Acha bwana.
Hivi kwa nini unamwaga mauno yale wanatufanyia hivyo watu wa hip hop?
Basi bado mbona sijakatika. Video zitakuja hizo ambazo guys mtakoma.
Hapa niingie kwenye Instagram yake sasa kiongozi hapa.
Mtakoma.
Bana, Suma Mnazaleti, mara kadhaa Nilikuwa nikikushuhudia na tumefanya interview ukimsema Diamond Platnumz, ukisema kwamba ni msanii katoo, msanii chenga sana, msanii mshirikina, alishaenda hadi kwa
Yep. Yeah. Yeah.
Chamngaza nini?
Chamngaze, anaroga sana, na Chamngaze ashakupigia simu kuona kwamba unamzingua sana mteja wake hadi anataka kuuama.
Mm. Mm.
Ushasema Diamond anajihusisha na ushirikina. This time around umechange gear.
Mm.
Inawezekana kwa sababu labda kakulipa, kwa vile ambavyo inasemekana wachambuzi mnalipwa. Kwa sasa hivi tena haumdiss, umekuwa ni moja ya watu ambao wanamsifia sana.
Mm.
Kiasi gani kakupa ndugu yangu hadi umetengua kauli ya yale tuliokuwa unayasema?
Nadhani kila mtu anakuwa na mabaya kwenye maisha, lakini anakuwa na mazuri pia. Yaani mwanadamu hawezi kuwa na mabaya yote na hawezi kuwa na mazuri yote.
Sure.
That's why alipokuwa na mabaya ambayo nilikuwa nayaona naweza kuyazungumza, nilikuwa nayazungumza bila kusita na bila kuogopa kwamba huyu ni Diamond Platnumz.
Sure.
Nilikuwa naweka tu pale, kila mtu akawa anashangaa inawezekanaje Suma anamsema Diamond alafu kesho yuko kwenye interview Wasafi. Inawezekanaje na vitu kama hizo. Kwa hiyo ilipofika wakati wa kuongelea mazuri, tumeongea na mazuri tumeyazungumza kwa sababu ni mazuri. Hatuwezi kusema mazuri ni mabaya. Sijui unanielewa vizuri eh?
Nakuelewa.
Always ukweli unabaki kuwa ukweli. Kuhusiana na swala la Chamngaze, Diamond mwenyewe aliimba kwenye ngoma yake, kwenye ngoma remix ya Chege, nadhani ilikuwa inaitwa Uswazi Take Away. Yeye mwenyewe ndo aliimba ile verse, salamu zangu za kwanza ziende kwa Mola na mama, za pili Chamngaze.
Za pili Chamngaze, mwambie asante sana.
Who is Chamngaze? Watu tukapita kwenye mjini hapa tukafanya research zetu tukagundua Chamngaze ni mganga.
Hata kama Chamngaze ni mjomba wake labda au ndugu yake yuko Kigoma.
Lakini tuligundua wadhifa wake ni mganga, na mganga sidhani kama anampa mjomba wake hela, atampa dawa ili afanikishe mitikasi ya mjomba kwenye maisha. Kwa hiyo nadhani unanielewa vizuri eh? Kwa kulikuwa hakuna kitu ambacho tunasingiziana.
Kwa hiyo ni story ya ukweli.
Kwa hiyo ulipofika wakati wa kusifia project labda ya Happy, ilikuwa lazima tusifie, ni project kubwa. Kila mtu aliiona Joy ni project kubwa. Kwa hiyo huwezi kukataa kusema eti oh, Happy mbaya kwa sababu wewe una sababu zako binafsi eti umtaki Diamond au unaona kafanikiwa unaumia na vitu kama hizo ya.
Kuna ulazima gani wa kumsema Alikiba ikiwa unamsifia Diamond, ukiwa unajua kabisa kwamba hawa ni majiant ambao wamekuwa wakishindanishwa au wakizungumzwa kwa miaka mingi sana?
Ndio.
Kwa sababu Alikiba ametoa ngoma yake, amefanya na Mbosso, na ukasema kwamba huyu ndo ambaye alisema kwamba watatoa ngoma zote afu atakuja kutoa moja.
Yeah.
Cha kwanza umedogosha ukubwa na kazi yake aloifanya.
Na juhudi
Yeah.
Umekuwepo kwenye muziki muda mrefu sana, unajua hasira na hustling ya msanii hadi anahangaika kwenda kushoot video, ku promote ngoma itoke.
ongezea.
Immediate pale pale Alikiba ametoa ngoma yake, umekuja na hiyo ya kusema kwamba ndo wimbo wenyewe ndo huu. Mbona wimbo wenyewe hamna kitu?
Yeah.
Labda kwa sababu yuko Mbosso ndo naweza nikasema wimbo mkali. Kwa nini unadogosha juhudi za Alikiba ikiwa unamsifia Diamond na unajua wote wako top hapa, ni watu wanawapambanishwa?
Yeah.
Umeamua kuchukua upande Suma Mnazaleti.
Ni juzi tu. Ni juzi imetoka final, sio zamani. Mimi ni miongoni mwa watu ambao waliisifia na clip zipo na zina viewers zaidi ya 300,000 Instagram, Facebook huko, comment zaidi ya 700 sijui. Nikiisifia verse ya Alikiba na nikisema kwamba Alikiba amemfunika Bien kwenye ngoma ya final. Ni mimi huyo ndio niliyezungumza wiki kadhaa au mwezi mmoja uliopita wakati natoka final. Sijui unanielewa vizuri eh? Sikuona mtu yoyote akiniambia kwamba Suma umekosea, kwa nini umpendi Alikiba, kwa sababu nimemsifia. Watu walikuwa kimya na wakanipongeza kwa lile jambo nililolifanya. Baada ya pale sisi tukaendelea kupromoti Happy kwa sababu ilikuwa inaenda international. Hapo ndo shida ilipoanzia. Mashabiki wa King Kiba wakaja tena kuanza kuniataki mimi na wachambuzi wengine wa mziki kwamba finally ni kubwa kuliko hiyo nyimbo mnayopromoti.
Ya happy.
Kwa sisi tukaanza tena kukandamizwa, watu ambao tumetoka kusifia jitihada na kazi aliyoifanya Alikiba. Sio, unanielewa vizuri eh? Tukaanza kukutana na comment. Ukipita kwenye posti unaziona comment za kuonyesha kwamba tunachokifanya hakina mchongo, sisi ni machawa.
Na
Lakini tumetoka kumpromoti Alikiba hapo. Watu wakapindua ile meza, hawakuona kile tulichokifanya kwa Alikiba. Hao ni mashabiki wa nani? Wa Alikiba. Na baadaye tukamwona King amelipokea lile akaliweka hadharani Mwanza kwenye stage, kwa sababu Diamond alikuwa ametoka kuachia Joy, wimbo wa pili, wakati finally ina hiti. Kwa King akaliweka kwamba watu wanatoa nyimbo mfululu ili washindane naye. Kwa hiyo yeye akitoa moja itakuwa imemaliza shughuli. Wachambuzi ambao tulikuwa tumeatakiwa na mashabiki wa King, wachambuzi ambao tuliona comment za King akiweka comment kabisa kwenye peji anasema stoi hela. Sio, naona vizuri eh? Tukawa tunasubiri hiyo moja ili tufanye uchambuzi kama majukumu yetu. Hakukuwa na beef wala chuki. Tukakaa kimya kama hakujatokea kitu. Finally umefika muda, umetoka wimbo Buju. Wachambuzi jukumu letu ni kuchambua mziki. Unasikiliza biti ya Buju, unaisikia over ya Mbosso. Simple tu. Snare zinalia zinafanana, kiki inafanana, kikubwa zaidi kodi ni moja. Kodi ni ile ile.
Ina ubaya gani hiyo?
Nisikie vizuri basi, naomba nimalize. Kodi ni ile ile. Unakuja unasikiliza melody ya Alikiba, unaisikia Gere, unaifananisha, unaona kama nishawahi kuisikia hii melody. Unarudi kwenye research ya ngoma zake, unakuta ni wimbo ulioshirikishwa na Whozu. Unaona Alikiba kumbe karudia melody tena. Lakini kama mchambuzi utakiwi kusema Alikiba hajarudia melody wakati inasikika. Kwa kama jukumu sio kumchukia Alikiba, hilo ni jukumu langu.
La kuchambua.
Nikasema kwamba biti inafanana na over na melody hizi zinafanana na Gere. Kosa liko wapi hapo?
Hiyo yote ni ambazo umezielezea. Zilikuwa zina sababu gani ya wewe kuja front kwa watu ukiwa ni mtu ambaye pia unaaminika sasa hivi na kusema kwamba wimbo wa Alikiba ni wimbo wa kawaida?
Okay.
That means kwamba mtu kawekeza pesa zake mingi, then msanii mwenzake, wewe unajua hustle, ndio maana nakuuliza kwa sababu wewe unajua hustle.
No. Yeah. Naelewa vizuri yeah.
Ningekutana na mwanangu toka Mbagala pale au sehemu yote ambaye anauongelea angalia muziki kama shabiki, ningemuelewa kwa sababu yeye hajui chochote kuhusu muziki, kwa maana hizo zile hustling ambazo wanapitia wasanii.
Yeah. Yeah.
Wewe unajua, ndio maana hadi kuna muda ulistop kufanya huu muziki kwa sababu ya mambo ambayo yalitokea kwenye muziki.
Yeah. Yeah.
That means kwamba unatambua na kuthamini jitihada ambazo wanazifanya wenzako ambao wapo kwenye muziki hadi sasa hivi, ukiwa unajua kabisa zina uchungu kiasi gani.
Kabisa. Okay.
Why uje front useme wimbo ni wa kawaida, wimbo ambao mtu kaugharamia katoa na video la gharama kama hilo kiongozi?
Ngoja nikwambie kitu Richi. Kwenye maisha yoyote, jambo lolote la mabadiliko kwenye sekta yoyote, jambo lolote la maendeleo kwenye sekta yoyote, mnapohitaji kulifanikisha, lazima kitu kinaitwa huruma kisiwepo. Sijui unanielewa vizuri eh? Hatuwezi kukuza mziki wa Bongo Flava, hatuwezi kukikuza kiwanda cha Bongo Flava kama tunaoneana huruma. Hatuwezi kukikuza kiwanda cha Bongo Flava na mziki, hatuwezi kuwakuza wasanii kama tunawaonea huruma. Huruma sio malezi. Tunahitaji mabadiliko, tunahitaji kiwanda kikue, tunahitaji wasanii waende international. Ni miaka sasa kiwanda kinawakilishwa international na Diamond peke yake, amekuja kuonekana Jux hivi karibuni. Tulikuwa tunahitaji miaka yote iliyopita tuwaone watu wanatuwakilisha kimataifa. Tuko kwenye vita ya kimataifa. Anapotokea msanii mkubwa ambaye ana fan base kubwa ndani ya Tanzania, anafanya jitihada za kuimbia tena ndani ya Tanzania ambayo kashahiti miaka mingi, lazima tumwambie kwamba oya wewe,
Kwa ni wimbo wa kawaida.
Hivi huo wimbo ni wa kawaida au karudia?
wimbo ni wa kawaida. Wimbo ukishakuwa na kasoro zaidi ya tatu tayari ni wa kawaida, kwa sababu unaanza kusikiliza wimbo, unausikia wimbo mwingine uliopita wa mtu mwingine, tayari tatizo hilo.
Lakini mbona Burna Boy unaweza kusikia albamu nzima anapiga nyimbo za Fela Kuti nini, anarudia vile vile.
Asante. Ndio maana tulichokifanya cha kwanza, Ali aliwaweka watu tension, aliwaandaa watu kisaikolojia. Aliposema mimi natoa moja tu mashine, ile kauli kila mtu alijua kinachokuja, either kinafanana na finali au kinazidi finali, kwa sababu walivyosema ni wakati wa finali.
Mashine.
Kwa hiyo tulikuwa tunasubiri ukubwa wa mziki, katuandaa kisaikolojia, alichotupa akifanani na kauli yake.
Ndio. Endapo King Kiba angekuwa alitoa kiasi kadhaa kulingana na the way ambavyo promotion zako unafanya au watu wanavyokulipa ufanye promotion zao,
Kwa hiyo analipwa?
Na nalipwa na nani?
angekulipa upromote ngoma yake.
Nalipwa na nani?
Analipwa?
Nisikilize, ungelipwa upromote ngoma yake, ungekuja front na kusema kwamba wimbo ni wa kawaida.
Hilo ni swali zuri. Nalipwa na nani? Ngoja nikwambie Rich.
Nijibu kwanza hilo.
Diamond umeona amelala. Ndo nakujibu hapo.
Tuanze kwanza hapo. Yaani angekulipa ungekuja front kusema wimbo wake ni wa kawaida.
Ndo nakujibu hapo hapo. Asante, ndo nakujibu hapo hapo. Achana mambo ya kulipwa.
Tuanze kwanza na ni kweli ni ndio au hapana? Yaani kwamba angekulipa, ehe,
Kulipwa kwanza, hatulipwi. Hakuna mchambuzi anayelipwa. Ikitokea mchambuzi amepewa hela na msanii, ile ni asante ya mtu amefurahi kazi ya mtu amemfanyia, shukrani.
Takrima hiyo.
Sio, unanielewa vizuri eh? Na sio jambo baya kwenye maisha Richi.
angekupa shukrani yake King Kiba, nisikize.
Mtu
King Kiba angekupa shukrani yake, ungekuja kusema kwamba wimbo wake ni wa kawaida.
ulimsikia Diamond, nilikuwa naomba niongee kitu kimoja.
Naongelea King Kiba. Achana na Diamond.
Naomba kwanza niongee kitu kimoja hapo.
Naongelea mfalme shehe.
Ndio jibu hilo hilo.
Mfalme angekupa asante yake, ungekuja kusema wimbo wa kawaida.
Ndio jibu linakuja. Ndio jibu linakuja hapo hapo sasa.
Ungesema usingesema?
Ndio maana jibu linakuja. Ni relax Richi. Sio niuliza swali bwana. Relax ni kujibu. Nisingesema au ningesema.
Wimbo wa kawaida.
Nisikize vizuri, kuna mambo haya mawili. Ningekuwa namsingizia Kuhusiana na melody nisinge sema, ila ningekuwa simsingizii ningesema. Kwa nini Richi?
Kwa sasa hivi akikupa fungu hapa.
Richi, kila mtu anasikia over, hadi mashabiki wasiojua mziki, angalia komenti zao, wanakuambia hii melody ni ya gere ya Whozu. Alafu unatokea mchambuzi unawaambia eti Alikiba hajarudia melody, si wanakupiga
Sikia kwanza. Ngoja kwa nisikilize kwanza. Eh bana. Naomba nisaidieni Tembo Visa hapo, mnipe mwana Msuma, anaenda sana nchi za watu kidogo.
watu, wanakupiga.
Ile anaweka mikwanja washikaji zangu.
Hapo si Tembo Visa card inatumika worldwide hivi.
Dakika 0 tunaenda short break, tukirudi hapa tupo na CRDB washikaji zangu.
Tembo nayo.
Tunarudi dakika 0 kwa ajili ya Black Queen, tuko naye hapa washikaji zangu.
Black Queen.
Mnaza pia bado tuko naye. Tulia zako hapa kupitia Mahakama Kuu ya Burudani.